Ni utamu uliogeuka shubiri kwenye familia nyingi.
Sema kaambia wala wako uchafu wenu huo.
Taasisi inayotajwa kuwa ni kituo cha faraja na upendo inapogeuka chanzo kikuu cha sonona na tatizo la afya ya akili. Video hii iliyowahi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ya uthibitisho muhimu kuhusu ukubwa wa tatizo hili nchini Tanzania. Kila aliyetoka huko ana kumbukumbu mbaya za kusimulia.
Mimi nilikuwa na wake wawili, wote wa ndoa. Huyu mke wangu mdogo nimeishi naye kama kwa muda miaka 10, lakini tukaja kufarakana kwenye jambo ambalo halieleweki. Naweza nikasema halieleweki. Yule bibi aliniaga naenda safari. Lakini ile safari kwa ananiaga, mimi nikamwambia hii safari hii haitakuwa haiwezekani. Mbona unanipangia safari ambazo zisizokuwa hazina umuhimu? Jibu lake akaniambia mimi nakwenda, wewe mwenyewe mbona vile vile mbona unaenda kuzurulaga mimi kabla sikuulizi? Nikamwambia mimi sizuruli. Mimi nikitoka na kutafuta riziki ya kula mimi na wewe. Akaniambia basi na mimi natoka naenda kutafuta riziki hiyo hiyo kama unaosema wewe.
Hawa wanaume wengine ni waongo na wanakwepa majukumu yao. Mtu akikuona kama hivi huna mtoto, anakupenda, anakupa mapenzi ya dhati. Lakini anapokuona una mimba, umeshazaa mtoto, unalea, wewe anakuona sio mwanamke. Kwa vile unalea, unanuka maziwa.
Sasa watu wanazikimbia ndoa kulinda afya zao za akili. Kwa mujibu wa ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya NPS ya mwaka 2020-2021 inaonyesha kuwa asilimia 57 ya Watanzania hawapo kwenye ndoa. Kati yao hao asilimia 5 wakiwa wametengana na asilimia 1.9 wakiwa wamepeana talaka. Takwimu hizi zinathibitisha kuwa zaidi ya nusu ya Watanzania waliofikia umri wa kuoa ama kuolewa wote hawapo kwenye ndoa na hawataki hata kushauriwa. Tumefikaje huku? Nimemtafuta mwanasaikolojia mwandamizi Justus August kumuuliza swali hili.
Kwenye ndoa kuna mengi. Wanandoa wanalaumiana, wanandoa wanashangana, wanandoa wanagombezana, wanandoa wanasingiziana, wanandoa wanasalitiana, wanandoa wanageukana, wanandoa hawatoshelezani, wanandoa hawaelewani na majirani, wanandoa hawaelewani na ndugu wa pande zote ama upande mmoja. Wanandoa wanabebeshana mizigo ambayo wengine wametoka nayo huko kwingine walikotoka. Wanandoa hawako tayari kuachilia maumivu walioumizwa huko kwingine ama walioumizwa na wanandoa wenzao. Wanandoa wanawekeana matarajio mengi. Wanandoa wanabebeshana lawama walizotoka nazo kwa watu wengine. Hivi vyote vinasumbua ustawi ama vinatengua utimamu wa afya ya akili ya mtu. Lakini hebu fikiria mtu ambaye amelelewa kwao na wazazi wake ama na jamii yake, ambaye amesoma, kwa wale ambao wamefanikiwa kupita katika mfumo wa elimu kwa kipindi kirefu, wengine wameishi kwenye maisha ya hostel, wengine wamelelewa katika vituo, wengine wamelelewa katika familia ambazo zimebanwa, wengine wameachiliwa kabisa. Wengine wameamini kwamba akiingia kwenye ndoa watakuwa huru, atakuwa huru na yule anayeingia naye kwenye ndoa, alafu anaingia kwenye ndoa hawaonani, ama muda hauwaruhusu, ama hali ya maisha inawabana, wakionana wanaongea vitu serious kama wapo kwenye vikao vya kazini kwao. Wengine wapo kwenye ndoa ambazo hawajawa tayari kukubali kwamba ukiingia kwenye ndoa ni umepoteza uhuru wako wewe kama wewe, badala yake mnatengeneza uhuru wenu ninyi kama ninyi. Hivi vyote haviwezi kuwaacha watu wakiwa salama when it comes kwenye swala la afya ya akili. Kwenye taaluma ya saikolojia, tunapokuwa tunaangalia matatizo ya akili, kuna vitu vinaitwa risk factors. Kwa hiyo hayo niliyoyataja yanayohusiana na wanandoa ni very risky ama ni vichochezi vya kupelekea watu kutenguka kwenye ustawi ama utimamu wa afya zao za akili. Hebu fikiria wanandoa ambao hawajajaliwa mtoto au hawajajaliwa uzao.
Fikiria wanandoa ambao wameharibikiwa mali, ama fikiria wanandoa ambao wana struggle waweze kupata mahitaji yao ya kila siku, waweze kupata chakula, waweze kupata kulipa kodi kama wanakaa kwenye makazi ya kodi, wanaotafuta marejesho ya kwenye vikoba na michezo ya upato. Hebu fikiria hali za wanandoa ambao mmoja wao ni mtumiaji wa kitu fulani ambaye amepitiliza. Anaweza kaa anatumia madawa ya kulevya, anatumia pombe, ama amekuwa addicted kwenye ngono, ama amekuwa addicted kwenye michezo ya kubashiri na vitu vya namna hiyo. Unafikiria mmoja wa hao wanandoa atakuwa na hali iliyotimamu kwenye upande wa afya ya akili? Hapa lazima dishi liumbe, lazima ustawi wa akili ulegee. Lakini hebu fikiria wale wanandoa wanaopitia manyanyaso, wananyanyaswa kijinsia, wananyanyaswa kimahusiano, wananyanyaswa kiujirani, wananyanyaswa kimaelewano baina yao. Hawa watu utimamu wao wa afya za akili haviwezi kuwa salama. Kwa hiyo badala ya ndoa kuwa sehemu ya kimbilio, kuwa sehemu ya tiba, kuwa sehemu ya ustawi, inakuwa sehemu ya uharibifu, sehemu ya vurugu na kukosa utimamu.
Ndoa zimejaa matukio. Nyumba zilizotajwa kuwa ni faraja na upendo sasa ni nyumba za mapambano zinazohitaji watu wenye mioyo migumu kwelikweli kuhimili. Kwa mujibu wa takwimu zilizorekodiwa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, zinaeleza kuwa katika kipindi cha mwezi Julai mwaka 2021 hadi mwezi Aprili 2022 kulikuwa na migogoro ya ndoa 39,571, ambapo migogoro 19,262 ilipata suluhu, huku migogoro 15,718 ilikuwa katika usuluhishi na 4,576 ilikuwa mahakamani. Rekodi hizi katika kipindi cha muda mchache tu zinawafanya hata wale walio salama katika ndoa zao kuishi kwa tahadhari kubwa huko, huku wale wenzangu na mie sasa wakiendelea kuongeza miaka ya upembuzi yakinifu kwenye uchumba sugu ili kujiepusha na kuukosea moyo. Lakini kuna suluhu katika hili.
Kikubwa cha kufanya kwamba kama ambavyo tunaandaa watu wakati wanaingia kwenye ndoa, tunawaandaa kwa ajili ya sherehe, waingiaje ukumbini, wachezaje, waonekanaje, wasimamiwe na nani, waishije. Ni muhimu sana tukawaandaa watu kisaikolojia kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lakini pia hata wale ambao wameshaingia kwenye ndoa, ni hitaji la lazima na la muhimu kuwa na family psychologists wenu. Kama sio family, basi uwe na personal psychologist wako, uwe na mshauri wako wa kisaikolojia. Justus nipo na mimi, wengine wapo pia. Hata kama huwezi kuwa una waafford kwamba nakutana naye kila mwezi, kuna wale unaweza wakakutengenezea program maalum kwamba ukiwa na jambo lako ama nakutafuta kucheck on you kwamba unaendeleaje, vipi maisha yako kwenye ndoa, changamoto gani unakutana nayo. Hii itakusaidia. Ikumbukwe kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Kuna vurugu za mawifi, za mashemeji, kuna changamoto za malezi ya watoto, kuna tabia zinazokuja ambazo hukuwahi kuzijua au kuzitarajia, lakini unakutana navyo kwenye ndoa. Unafanyaje ili uweze kutosha kwenye hiyo nafasi? You need a personal or family psychologist ambaye atakufanya unavigate through ama uweze kuvuka kwenye yale ambayo yatakuwa yanakuja. Hata kama hatakuwezesha kuvuka, pengine atakupa mbinu za kuishi nayo hayo masaibu utakayokutana nayo ili afya yako ya akili iweze kutengamaa.
Licha ya kuwa haya hayashauriki, lakini si vibaya kufuata mfano bwana huyu aliweka rekodi ya kipekee nchini Tanzania kwa kusherehekea sherehe ya harusi bila ya biharusi na kuacha gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ehe, Bwana Edward Futakamba kutoka mkoani Katavi alipachikwa cheo cha legend wa amani ya moyo baada ya tukio lake hilo la Julai 26 mwaka 2024, ambapo aliamua kujumuika yeye na familia yake kufurahia mafanikio ya kumkosa mke, tena katika dakika za jioni kabisa. Ndiyo, bwana huyu akaona isiwe tabu Na hii ni baada ya biharusi huyo kupokea shinikizo kutoka kwa nduguze waliodai kuwa hawajapendezwa hata kidogo na tabia aliyoonyesha bwana huyo katika sherehe ya kumwaga binti yao, yaani send off, na kwamba eti bwana huyo hata hakumalizia hiyo mahari yenyewe waliomtajia. Licha ya kuwa tukio hilo lilizua gumzo na kuonekana kitu cha ajabu duniani, lakini Bwana Edo alifanikiwa kutukumbusha somo muhimu kweli kwenye maisha, kuwa tushukuru kwa yote hata pale tunapokosa.
Kupata na kukosa yote ni sehemu ya maisha, na cha msingi sana, ikiwa kama mtu unaweza kusherehekea na kufurahia ukiwa umepata, basi ni vizuri pia hata ukikosa pia usherehekee na kufurahia, kwa sababu mpango wa Mungu yeye ndo anayejua.